إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. عباد الله، أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله عز وجل. Watukufu wa Islam, na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika jambo la kumcha Allah tabaraka wa taala. Kumcha Allah tabaraka wa taala ni sababu kubwa ya kufanikiwa Muislam fi dunya wal akhirah, katika haya maisha ya dunia na akhera, pindi akirejea kwa Allah tabaraka wa taala. Ibadallah, tupo katika masiku bora, masiku ambayo Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ametuambia ya kwamba matendo mema ambayo yanafanyika ndani ya haya masiku ni matendo ambayo yanapendeza mno kwa Allah tabaraka wa taala. Mtume sallallahu alayhi wasallam alipozungumza haya maneno, akaambiwa na sahabatuhu alkiram, akaambiwa na masahaba wake, wala aljihadu fi sabilillah, akaambiwa hata jihadi katika njia ya Allah tabaraka wa taala haifikii ubora wa matendo mema ambayo yanafanyika ndani ya haya masiku. Faqala sallallahu alayhi wasallam, akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, wala aljihadu fi sabilillah, wala jihadi katika njia ya Allah tabaraka wa taala haifikii ubora wa matendo mema ambayo yanafanyika ndani ya haya masiku, isipokuwa mtu ambaye ametoka ameenda kwenye jihadi na nafsi yake na mali yake na akawa hakurudi. Kwa hiyo tupo katika masiku bora, Masiku ambayo matendo mema yanapendeza kwa Allah tabaraka wa taala. Muislam akifikiwa na masiku ya namna hii, akifikiwa na nyakati za namna hii, anatakiwa ajitahidi kufanya matendo mema, matendo ambayo akikutana na ujira wake siku ya Kiyama kwa Allah tabaraka wa taala atakuja kufurahia na atakuja kupenda. Ibadallah, katika matendo mema ambayo Muislamu anatakiwa ayafanye ndani ya haya masiku ni asiyam, ni kufunga. Kufunga ni katika matendo ambayo yanapendeza mno kwa Allah tabaraka wa taala. Al-Imam an-Nawawi rahimahullahu taala anasema kuhusiana na kufunga katika haya masiku, anasema rahimahullahu taala, wa saumuha, na kufunga haya masiku, ustuhibba istihbaban shadida. Kufunga ndani ya haya masiku ni jambo ambalo linapendeza mno kwa Muislamu. Kwa hiyo jitahidi kufunga ndani ya haya masiku kwa ajili ya kujikurubisha kwa Allah tabaraka wa taala, kwa ajili ya kutafuta ujira kwa Allah tabaraka wa taala. Moja katika masahaba alimwambia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam amuonyeshe amali ambayo itamnufaisha na itamfaa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, fa'alaika bisawm, ni juu yako kufunga, jitahidi katika ibada ya kufunga. Fa innahu la mithla lahu, ibada ya kufunga haina mfano wake, ni ibada bora ya kujikurubisha kwa Allah tabaraka wa taala. Huyu bwana katika masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa ni mtu ambaye ni mwingi wa kufunga funga za sunna, mpaka alikuwa anajulikana kwenye jamii. Jamii inafahamu kwamba yule bwana pamoja na familia yake ni watu ambao wanajitahidi mno katika funga. Mpaka imekuja katika riwaya ya kwamba ulikuwa ukionekana moshi mchana kwenye nyumba ya huyu bwana, watu moja kwa moja wanafahamu, moja kwa moja wanajua kwamba kwa huyu bwana kutakuwa kuna mgeni, hapa kutakuwa kuna mgeni, kwa sababu hii ni familia ambayo inajulikana kwa kufunga mno kwa ajili ya kujikurubisha kwa Allah tabaraka wa taala. Ibadallah, na katika ibada ambazo Muislamu anatakiwa azifanye katika haya masiku, at-takbir, ni kuleta takbira. Na hili ni jambo ambalo limethibiti kutoka kwa maswahaba wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Katika haya masiku walikuwa wanaleta takbira, wanamkabiri Allah tabaraka wa taala, wanamsabihi Allah tabaraka wa taala. Muislamu anatakiwa ajitahidi kufuata nyenendo zao. Na wanasema ahlul ilmi rahimahumullahu taala kwamba takbira katika haya masiku imegawanyika sehemu mbili. Sehemu ya kwanza at-takbiru al-mutlaq, takbira ambayo haijafungwa na muda, ni takbira ambayo inaletwa muda wote katika haya masiku. Hii inaanza baada ya kuingia tarehe 1 Dhulhijja, inaanza hii takbira. Muislamu akiwa nyumbani, akiwa njiani, akiwa sokoni, Akiwa mtaani anajitahidi kumkabili Allah tabaraka wa taala, anajitahidi kuleta takbira kwa ajili ya kumuadhimisha Allah tabaraka wa taala. Aina ya pili ya takbira, ibadallah, at-takbiru al-muqayyad, ni takbira ambayo imefungwa. Hii ambayo imefungwa inaletwa baada ya swala ya faradhi. Baada ya swala ya faradhi inaletwa takbira. Hii inaanza wakati gani, ibadallah? Hii inaanza alfajiri ya siku ya Arafa. Alfajiri ya siku ya Arafa inaanza hii takbira, inaenda mpaka siku ya Idi ambayo ni siku ya 10 na siku ya 11 na 12 na 13, ayamu tashriq. Muda wake unaisha siku ya 13 baada ya swala ya alasiri inaisha hii takbira al-muqayyad ambayo inaletwa baada ya swala. Ibadallah, kuleta takbira ilikuwa ni ada ya wema waliopita, ni suna yao, ni mwenendo wao. Muislamu anatakiwa ajitahidi kuwaiga unapokuwa nyumbani, unapokuwa njiani, unapokuwa shambani, leta takbira mkabili Allah tabaraka wa taala. Na zimekuja aina mbalimbali za takbira kutoka kwa masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Takbira ambayo ni mashuhuri, ambao watu wengi wanaifahamu, ni takbira ya Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu ta'ala anhu. Ukileta hii takbira utakuwa umepatia suna ya wema waliopita rahimahumullahu ta'ala. Ibadallah, na katika matendo mema ambayo yanafanyika ndani ya haya masiku, alhajj wal umra, ni kwenda kuhiji na kwenda kutekeleza ibada ya umra. Hizi ni ibada kubwa mbili zinafanyika ndani ya haya masiku, ibadallah. Na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema alhajjul mabrur, haji ambayo ni nzuri, ambayo haina madhambi ndani yake, haina kujionyesha ndani yake, haijachanganyika na maovu na mabaya. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, laisa lahu jazaa'un illa aljanna, haina malipo isipokuwa pepo ya Allah tabaraka wa taala. Haina malipo isipokuwa ni kuingia katika pepo ya Allah tabaraka wa taala. Na imekuja katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume anasema ya kwamba yule ambaye ameenda kuhiji, falam yarfuth walam yafsuq, hakufanya mambo mabaya, mambo machafu, rajaa kayauma waladatuhu ummuhu, anarudi amefutiwa madhambi yake na makosa yake, anakuwa kana kwamba amezaliwa na mama yake. Haya yote yanaonyesha ujira mkubwa ambao unapatikana katika ibada ya hija, ibadallah. Watukufu Islam, na katika matendo mema ambayo Muislamu anatakiwa ajitahidi kuyafanya ndani ya haya masiku ni kujitahidi kutekeleza mambo ya faradhi, mambo ya lazima ambayo ameyafaradhisha Allah tabaraka wa taala na ameyafaradhisha Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kuna watu, ibadallah, katika haya masiku unawakuta wanajitahidi katika mambo ya sunna, mfano kufunga, kusoma Qur'ani, kutoa sadaka. Haya ni matendo bora na kuyafanya ni jambo bora na ni jambo zuri, lakini kuna watu wanafanya haya ambayo ni ya sunna, kisha wanasahau yale ambayo ni ya faradhi, wakati ya faradhi ndo bora.
na ujira wake ndo mkubwa zaidi kwa Allah tabaraka wa taala. Anasema Allah tabaraka wa taala katika alhadithi alqudusi, wama taqarraba ilayya abdi. Angalia hii hadithi, anasema Allah tabaraka wa taala, hajajikurubisha kwangu mja wangu bishai'in ahabba ilayya, kwa kitu ambacho kinapendeza zaidi kwangu, mimma aftaradtuhu alayhi, kuliko kile ambacho nimemfaradhishia. Kwa hiyo kile ambacho ni cha faradhi, kile ambacho ni cha lazima, hichi ndo aula zaidi, hichi ndo bora zaidi kujikurubisha kwa Allah tabaraka wa taala. Ibadallah, katika mambo ya lazima ni kuswali swala tano. Kwa wanaume unaswali kwa jamaa katika nyumba ya Allah tabaraka wa taala. Anasema Allah tabaraka wa taala, wa aqimu ssalah wa atu zaka warka'u ma'a raki'in. Anasema Allah tabaraka wa taala, simamisheni swala na toeni zaka na rukuuni pamoja na wale ambao wana rukuu. Wakasema ahlul ilmi rahimahumullahu taala kwamba hii aya inaonyesha ulazima wa swala ya jamaa, kwa sababu Allah tabaraka wa taala anasema warka'u ma'a raki'in, rukuuni pamoja na wale ambao wana rukuu, wanaswali katika nyumba za Allah tabaraka wa taala. Jitahidi kuswali swala ya faradhi kwa jamaa katika nyumba za Allah tabaraka wa taala, katika misikiti ya Allah tabaraka wa taala. Wa anna almasajida lillah fala tad'u ma'a Allahi ahada, misikiti ni ya Allah tabaraka wa taala, msimuombe mwingine kinyume na Allah tabaraka wa taala. Ibadallah, na katika mambo ya lazima vile vile birrul walidain, kuwafanyia wema wazazi wawili. Haya ni katika mambo ya lazima na ni katika mambo ambayo yamehimizwa mno kwenye kitabu cha Allah na katika sunna za Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ukiangalia kwenye Qur'an utakuta Allah tabaraka wa taala akiamrisha ibada, anaamrisha kuwafanyia wema wazazi. Angalia kwenye Qur'an utakuta, angalia katika surati Al-Isra, Allah tabaraka wa taala anasema وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا. Allah tabaraka wa taala amehusia asiabudiwe isipokuwa yeye, na wazazi wawili wafanyiwe wema. Ibada kuwafanyia wema wazazi. Allah tabaraka wa taala anasema katika surati Nisa, wa'budu Allaha wa la tushriku bihi shay'a, mwabuduni Allah tabaraka wa taala na msimshirikishe na chochote, wa bil walidaini ihsana, na kuwafanyia wema wazazi. Jambo la kuwafanyia wema wazazi ni katika mambo ambayo yamehimizwa mno katika Uislamu, lakini ukiangalia katika jamii, ukiangalia katika hali za watu, watu wengi hawaishi vizuri na wazazi wao, hawafanyii wema wazazi wao. Kuna watu ambao wananyamaziana na wazazi wao, kuna watu ambao wanawapiga wazazi wao, kuna watu ambao wanawanyanyasa wazazi wao, na haya yote ni katika madhambi makubwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja alisema, ala unabbiukum bi akbaril kabair, je, niwaambieni madhambi makubwa? Masahaba wakamwambia, bala ya Rasulullah, kwa nini usituambie wa mtume wa Allah, tuambie. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaanza kutaja madhambi makubwa. Jambo la kwanza akasema lishiraku billah, kumshirikisha Allah tabaraka wa taala ni katika madhambi makubwa, bali ni katika madhambi ambayo yanaporomosha matendo. Matendo yanaporomoka yote ambayo ameyafanya.
Walau ashraku la habita anhum ma kanu ya'malun. Allah tabaraka wa taala anasema kama watamshirikisha Allah tabaraka wa taala, basi yangeporomoka matendo yao. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema wa uququl walidain, na katika madhambi makubwa ni kutokuwafanyia wema wazazi, kuwakera, kuwaudhi, kuwanyanyasa, kutokuwajali. Bali Allah tabaraka wa taala anasema fala taqul lahuma uf, hata neno dogo la kuwakera na kuwaudhi limekatazwa katika Uislamu. Niambie kuwapiga na kuwanyanyasa na kuwaudhi na mengineyo, hayo maana yake ni katika madhambi makubwa kwa Allah tabaraka wa taala. Ibadallah, na katika matendo mema ya lazima silatul arham, ni kuunga undugu. Kuunga undugu ni katika mambo ambayo yamehimizwa mno vile vile katika Uislamu. Allah tabaraka wa taala ameahidi kumuunga yule ambaye anaunga undugu, kumrehemu yule ambaye anaunga undugu, na kumwongezea umri na kumpa baraka katika maisha yake na uhai wake. Yule ambaye anaunga undugu anakuwa ni mtu ambaye ni mubarak, ni mtu mwenye kubarikiwa, ni mtu mwenye kheri. Lakini yule ambaye haungi undugu anakatwa na Allah tabaraka wa taala, analaaniwa, anafanywa ni kiziwi, anafanywa ni kipofu, kwa sababu ameacha jambo kubwa katika mambo ambayo ameamrisha Allah tabaraka wa taala. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Ibadallah, na katika matendo mema ambayo Muislamu anatakiwa yapupie katika haya masiku, qira'atul Qur'an, ni kusoma Qur'an, wal amru bil ma'rufi wan nahyu 'anil munkar, na kuamrisha mema na kukataza mabaya. Haya yote ni katika matendo mema. Na kutoa sadaka, kuwasaidia wenye shida, wenye matatizo, wenye majanga. Haya yote ni matendo mema ambayo Muislamu anayafanya ndani ya haya masiku na muda mwingine, taqarruban ila Allah ta'ala, kwa ajili ya kujikurubisha kwa Allah tabaraka wa taala. Ibadallah, na katika ibada ambayo Muislamu anatakiwa aifanyie maandalizi kwa ajili ya kuja kuifanya katika sikukuu ya Idi, baada ya kuswali swala ya Idi, ni ibada ya kuchinja. Ibadallah, ibada ya kuchinja ni ibada ambayo hakuiacha Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ni ibada ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam alidumu nayo, hakuiacha sallallahu alaihi wasallam. Ndio maana wanasema ahlul ilmi rahimahumullahu ta'ala kwamba Muislamu ambaye ana uwezo wa kuchinja asiache kutekeleza hii ibada kwa ajili ya kumwiga Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kwa ajili ya kujikurubisha kwa Allah tabaraka wa taala, kwa ajili ya kuhuisha sunna ya baba yetu Ibrahim na kumwaga damu kwa ajili ya kujikurubisha kwa Allah tabaraka wa taala. Lan yanala Allah luhumuha wala dima'uha walakin yanaluhu taqwa minkum. Allah tabaraka wa taala hapati damu wala hapati nyama. Allah tabaraka wa taala anataka ule ucha Mungu na kujikurubisha kwake na kufanya matendo ambayo anamfanya Muislamu apendwe na aridhiwe na Allah tabaraka wa taala. Ibadallah, Anasema Allah tabaraka wa taala kuhusiana na ibada ya kuchinja, fasalli lirabbika wanhar, swali kwa ajili ya Mola wako na vile vile chinja kwa ajili ya Mola wako. Na unapochinja, ibadallah, kuna mambo ambayo unatakiwa uyazingatie. Katika hayo mambo ya kuzingatia wakati wa kuchinja, mnyama ambaye unamtafuta kwa ajili ya ibada ya kuchinja awe ni mnyama ambaye anakubalika kisheria. Na wanyama ambao wanakubalika kisheria ni ngamia, ng'ombe, mbuzi na kondoo. Hawa ndo bahimatul an'am ambao wanachinjwa katika ibada ya kuchinja. Wanyama wengine hawakubaliki. Kwa hiyo hili ni jambo la kwanza ambalo mtu anatakiwa alizingatie. Jambo la pili, hawa wanyama iwe ni miliki ya mtu ya halali, isije ikawa ni miliki ya haramu, isije ikawa ni mnyama wa kuiba au wa kupora au ni wa kutapeli. Awe mnyama ambaye unamchinja katika hao ambao nimewataja, awe ni mnyama ambaye ni miliki yako ya halali. Inna Allaha tayyibun, hakika Allah tabaraka wa taala ni mzuri, la yakbalu illa tayyiba, hakubali isipokuwa kile ambacho ni kizuri. Na wanasema ahlul ilmi rahimahumullahu taala, huyu mnyama asije akawa anatokana na mali ya haram. Mfano ametokana na pesa ya riba au pesa ya kudanganya, hapo hatokubalika. Anatakiwa atokane na chumo ambalo ni la halali. Inna Allaha tayyibun la yaqbalu illa tayyiba. Ibadallah, na jambo lingine, huyu mnyama ambaye unamchinja awe amefikisha umri ambao unakubalika kisheria. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, la tadhbahu illa musinna, msichinje isipokuwa ngamia ambaye ana miaka 5 anaelekea wa 6. Msichinje isipokuwa ng'ombe ambaye ana miaka 2 anaelekea wa 3. Katika upande wa mbuzi na kondoo wawe na mwaka, isipokuwa kondoo akiwa na miezi 6 inaruhusiwa, kama ilivyokuja katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, la tadhbahu illa musinna illa an ya'sura alaykum fatadhbahu jad'atan min ad-da'n. Ibadallah, vile vile huyu mnyama asiwe na dosari ambazo mnyama akiwa nazo hakubaliki katika ibada ya kuchinja. Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja alisimama akawahutubia Waislamu akawaambia, arba'u la tajuzu fi dhahaya, wanyama wa aina nne hawakubaliki katika udhuhiya, katika ibada ya kuchinja. Kwanza, al-aura albayinu awaruha, kwanza ni mnyama ambaye ni chongo, chongo chake kiko wazi kabisa. Pili, walmaridatu albayinu maraduha, mnyama ambaye ni mgonjwa, ugonjwa wake uko wazi kabisa. Mfano, unamuona amelalalala hachungi, au ameshambuliwa na vidonda na upele, ukiangalia ile ngozi yake imeharibika kikweli kweli, huyu mnyama hakubaliki katika udhuhiya. Mnyama mwingine anasema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, al-arja albayinu arajuha au dalauha, ni mnyama ambaye anachechemea, kule kuchechemea kwake kuko wazi. Mfano, anapoenda kwenye malisho wenzake wako mbele, yeye yuko nyuma huko, anatembea taratibu, anahangaika. Huyu hakubaliki katika udhuhiya.
Mnyama mwingine anasema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, walkasiratu allati la tunqi, na mnyama ambaye amekonda, hana mafuta, amekonda kikweni kweni, amejikondea kikweni kweni, ima kwa sababu ya kukosa malisho ndio maana amekonda, au kwa sababu huyu mnyama umri wake umeenda, amekuwa na miaka mingi, amekonda. Huyu vile vile ni mnyama ambaye hakubaliki. Ibadallah, Muislamu anapotekeleza ibada ya kuchinja anatakiwa aangalie yule mnyama ambaye ni mzuri, yule mnyama ambaye ni bora. Allah tabaraka wa taala anasema, dhalika waman yu'azzim sha'air Allah fa innaha min taqwa alqulub, hakika yule ambaye anaadhimisha ibada za Allah tabaraka wa taala, hilo jambo ni katika uchamungu wa nyoyo. Ibn Abbas radhiallahu ta'ala anhuma anasema kuhusiana na hii aya, al-istihsan, tafuta mnyama ambaye ana rangi nzuri, na rangi nzuri ni rangi nyeupe, inafuatia nyeupe na nyeusi. Mtume sallallahu alaihi wasallam alichinja kondoo wa namna hii. Alistihsan, tafuta mnyama mwenye rangi nzuri. Jambo lingine alistidham, tafuta mnyama ambaye ni mkubwa, tafuta mnyama ambaye ni mkubwa kwa ajili ya kujikurubisha kwa Allah tabaraka wa taala. Jambo lingine, tafuta mnyama ambaye amenenepa, ana mafuta. Anasema Abu Umama bin Sahal radiyallahu ta'ala anhu, kunna nusamminu al-udhiyata bil Madina wa kana almuslimuna yusamminun. Anasema ya kwamba tulikuwa tunaandaa wanyama wazuri wa kuchinja katika Idi katika mji wa Madina, wanyama ambao wamenenepa, wanyama wazuri, na Waislamu vile vile walikuwa wanafanya hivi. Hii ni ibada ambayo wanajikurubisha kwa Allah tabaraka wa taala. Tafuta mnyama ambaye ni mzuri uweze kupata ujira mkubwa kwa Allah tabaraka wa taala. Anasema Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, wal ajru fil udhiya ala qadri al qima mutlaqa, ujira katika ibada ya kuchinja unaendana na thamani ya mnyama. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in.